Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa kuhusiana na hatua ambao wamefikia ya kuwasaka watu watano ambao wameonekana katika video iliyosambaa mtandaoni wakimfanyia ukatili binti wa huko Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, ambapo wamembaka na kumlawiti na kumsababishia madhara makubwa ya kihisia, kimwili na vingine. Sasa taarifa hii imetolewa leo tarehe 6 mwezi wa 8, ambapo inasema: taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi limekuwa likipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakiuliza tumefikia hatua gani kwenye uchunguzi wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la binti aliyefanyiwa vitendo vya ukatili. Jeshi la Polisi lingependa kueleza kuwa uchunguzi unaendelea vizuri na wananchi waendelee kuwa na subira, kwani taarifa itatolewa baada ya kukamilisha yale ambayo sheria za nchi zinavyoelekeza. Pia jeshi la polisi linatoa wito sote kwa pamoja tuendelee kutafakari namna tunavyoendelea kujadili jambo hili na tunavyotoa maoni kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Je, hatuendelee kumtonesha huyu binti majeraha aliyonayo moyoni? Je, kwa kuendeleza hayo familia yake hatuendelee kuijeruhi kisaikolojia? Pia tunaendelea kusisitiza mwenye taarifa ya ziada atuwasilishie kwa njia iliyo sahihi kwa kutumia mifumo iliyopo bila kuendeleza kumuumiza. Aidha, tunaendelea kuwashukuru wale waliotupatia taarifa mbalimbali. Huo ndio uzalendo wa dhati wa kuchukua vitendo vya kihalifu kama hivi. Imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.
Get in the know, come on and get the